Za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida umemalizika kwa mchezo kwa sare ya 1-1. Tunapata uchambuzi kutoka kwa Priva Build moja kwa moja katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Priva Build, mchezo umeonaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu kwanza zimekutana na timu ambazo zina historia fulani. Timu moja imepanda daraja, mwingine ni mzoefu, alafu kibaya zaidi ambacho kinaweza kaathiri mchezo wa leo ni kwamba tumejaribu kuona kocha wa Singida aliwahi kufundisha Yanga. Kwa anawafahamu zaidi Yanga kuliko Yanga wanavyowafahamu Singida.
Unaamini kwamba kukosekana kwa George Lwandamina katika kikosi cha Yanga pale katika benchi la ufundi kumechangia kupatikana kwa sare hii, au Nsajigwa amejitahidi kwa sababu katika mchezo wa robo fainali kati ya Singida dhidi ya Yanga walitolewa Yanga?
Katika michezo yote minne ambao wamekutana, mitatu ya awali hapo Lwandamina alikuwepo na zilitoka sare. Kwa hiyo kukosekana kwake leo haikumaanishi kwamba kulipunguza kitu. Inawezekana ndio ilipunguza kitu, hasa tukiangalia kwamba ni uwanja wao wameuzoea na wamewahi kucheza hapa kwa mara kadhaa, lakini shida ilikuwa ni kwenye wanafunzi wa Nsajigwa walipaswa kufanya nini na kwa wakati gani. Hilo ndio lilikuwa shida kwa upande wa Yanga.
Okay.
Inatokea nafasi, unapata utengeneze nafasi, mtu anafungua nyuma. Unapaswa upige shuti, mtu anapeleka pembeni. Kwa hiyo shida ilikuwa ndo hapo. Hakuna mwalimu aliyekuwa anafaa Yanga kama Lwandamina. Kwanza aliwavumilia sana. Yanga ni timu ambayo ilikuwa tumesikia makelele ya ukata, wachezaji wengi walikuwa majeruhi, lakini jamaa alipambana nao. Unashindana na timu ambayo imewekeza pesa nyingi sana, nazungumzia Simba, na timu ambayo mnalalamika ukame. Kwa mimi sijui ni kwa nini wamemfukuza, labda wana sababu zao, lakini mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu mwalimu ambaye alikuwa anafaa zaidi Yanga.
Lwandamina hajafukuzwa, ameondoka yeye mwenyewe.
Kuna sababu, unajua sio hata nyumbani ukiwa umemwoa mke wako kuna visababu ambavyo huwezi kumwambia mke wako ondoka nyumbani, ila kuna vitu unavyovifanya. Utakuja nyumbani umelewa, uleti chakula, uleti mahitaji ya familia, kwa mwisho wa siku lazima mke ataondoka, na ndio kilichotokea. Lwandamina ameondoka, inasemekana ameondoka. Nsajigwa ndo alikuwa benchi. Unahisi mnamisi au mlisi alipaswa kuendelea kuwepo?
I say, yani yule ni kocha Bravo. Lwandamina tutamkumbuka kutokana na kwamba kikosi chetu pamoja na kwamba tulikuwa wanayanga tuna kikosi ambacho si kipana sana, lakini ameweza kukicontrol mpaka hapo tulipo, tukaa kwenye mbio za kufukuzana na wapinzani ili tuweze kuchukua ubingwa.
Mmekuwa mkiteseka sana kwa mwalimu Lwanda, mwalimu Prime wa Singida. Unahisi mmemisi?
Kwa kweli Mwalimu Pluijm, kwa kweli sio nisiwe mnafiki, kwa kweli tumemisi kwa sababu najua Waholanzi ni watu ambao wamezaliwa kwenye football, na ukiangalia sasa jinsi Yanga inavyocheza tofauti na jinsi alivyokuwa anafundisha Pluijm, kwa sababu wale Waholanzi wanapenda total football. Na sasa kwa Yanga sasa hivi hatuioni tena. Kwa kweli, kwa mimi kama mpenzi na mwelewa wa mpira, kwa kweli tumemiss.
Washindani wako, komenti yako kwao?
Washindani wangu kwa kweli, kwa mfano wale washindani wangu wa Simba ni kwa kweli hapa sasa barabara ni nyeupe kwao, ni wao wenyewe tu waangalie, je, hii tuende na spidi gani?
Baba, umekubali kumkabidhi mwanamali kwa adui yako?
Hapana, kwa sababu ni huu mpira, huu ni mpira, lakini kwa jinsi ambavyo Simba tunavyoona wanavyoenda, obviously ni wako vizuri, wako vizuri.
Nashukuru sana baba.
Naam, kutoka moja kwa moja katika uwanja wa Taifa, mpira umemalizika kwa Yanga kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Singida United. Kesho kutakuwa na mchezo kati ya Simba wakiwakaribisha Mbeya City hapa hapa katika uwanja wa Taifa. Ungana nasi MC Digital, ulikuwa nami mtangazaji wako Thomas Ngitu. Asante.